We mwanaume, usitake kunivuruga akili. Nikusalimie wewe kwa ufalume gani uliokuwa nao hapa ndani? Mama. Na we mtoto usinipigie kelele. Mama gani? Unataka kuniambia upo pamoja na huyu mjinga? Mama, usimjibu hivyo. Huyu ni baba na isitoshe nipo hapa mtoto wako. Kwa hiyo sio vizuri, ni bora mngekuwa wawili tu. We mtoto, embu kaa kimya. Una uhakika gani kwanza huyo ni babako? Sasa kwa taarifa yako nikwambie, huyo sio baba yako. Toba, wataka kunambia nini we mwanamke? Kwa hiyo huyu si mtoto wangu. Kama si mtoto wangu, baba yake ni nani? Unauliza makofi kwa polisi. Huyo sio mtoto wako. Wewe hauoni hamjafanana kabisa. Wewe una pua kubwa kama buti la mgambo, yeye ana pua ndogo. Kwa hiyo si mtoto wako huyo. Kwa hiyo nimeibiwa, si ndio? Mke wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Usinitilie huruma hapa, mimi sio babu yako. Hiyo ndo taarifa niliyokupa. Huyu sio mtoto wako. Kuanzia leo ujue hilo, liweke hilo akilini. Upo? Sasa mama, kama huyu mimi sio babangu, babangu ni nani? Na wewe mtoto, tuliza mshono. Babako utamjua tu, usiwe na haraka. Lakini huyu sio babako mzazi. Niambie Dora, habari za siku? Safi tu Alexi, mzima za siku nyingi. Ah, safi tu, naona unazidi kunawiri tu mtoto. Kawaida tu Alex, hata we pia naona mambo si haba, unazidi kuwa handsome boy tu, na nahisi Husna anakupa vitu vitamu. Dola, embu achana na stori za Husna. Unajua mimi nakupenda sana wewe, na Husna anaforce tu mapenzi kwangu, wala simkubali mimi. He, wewe acha uongo. Kila siku ofisini Husna anajitapa kwamba unampa matilio mapya kila siku, mapenzi moto moto. Leo unaniambia humpendi, humtaki, unanipenda mimi kweli? Niamini Dora, mimi Husna simpendi kabisa, na anafosi tu mapenzi kwangu yule mbwa. Anajipendekeza, ananipa kila kitu, ananihonga pesa, kila kitu ananipa kizuri. Lakini mimi simtaki, hayupo kabisa moyoni mwangu. Nakupenda wewe Dola. Alex, unajua mimi sitaki kugombana na Husna. Na Husna mimi namjua vizuri, ana maneno ya shombo, matusi, kila kitu kibaya unachokijua wewe, anacho yeye. Mimi sitaki kugomvi naye, na akijua kwamba mimi na date na wewe, ndio kabisa tutakuwa tunagombana kila siku. Dola, sasa mimi utanisaidieje? Maana mimi nakupenda wewe, simtaki kabisa Husna. Lakini Alex, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda muda mrefu na tena kitambo sana, nilikuwa nakutamani wewe kaka fulani, handsome boy, bisho, nakupenda sana jinsi ulivyo. Ila ndio hivyo sasa, ulishaanzisha mapenzi na Husna, na Husna mimi alikuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo nisingeweza kukuingilia. Sikiliza Dola, hata hivyo mimi tageti yangu ilikuwa ni wewe. Husna aliyaingilia tu mapenzi yangu kwako, kwa sababu mimi toka mwanzo nilikuwa nakutaka wewe na sio yeye. Yeye aliingilia tu katikati kwa kufosi mapenzi. Mimi simtaki, nakupenda wewe Dola. Usijali Alex, mimi mwenyewe nakupenda sana wewe kaka. Lakini je, Husna akijua itakuwaje? Mimi sitakuwa kwenye matatizo. Usijali Dola, mimi nitajua ni njia gani niitumie ili nikatishe mapenzi ya Husna kwangu. Na hata akijua atabaki kujua tu, kwa sababu mimi nakupenda sana wewe. Sawa Alex, mimi nimekuelewa na nimekubali kudeti na wewe. Nashukuru sana kama umenielewa Dola. Vipi sasa, tunaweza tukenda nyumbani kwangu leo? Sawa Alex, nawezaje kukataa sasa baby? Mke wangu Husna, unajua sasa hivi mie sikuelewi. Mada zako unazozizungumza ndo sizielewi kabisa, unachanganya ubongo. Maana kila kitu wewe hutaki, tendo la ndoa hutaki, kulala hutaki. Sasa wataka nini kwenye hii ndoa weye? Nimekwambia sitaki chochote kutoka kwako na sitaki saizi uniguse kabisa. Ndio maana nimekwambia wewe utakuwa unalala sebuleni kwa sababu kule tayari chumba cha pili kuna mgeni yule dada wa kazi. Sasa hivi utalala sebuleni, mimi nalala huku chumbani. Kila mtu alale sehemu yake. Sitaki hata uniguse. Ndio maana hata leo umeniambia ukweli kwamba yule mtoto si wangu. Sasa kwa design hiyo kweli mie nitakuwa na mtoto. Nina miaka 48 saa hizi, yaelekea 50, sina hata mtoto mmoja. Kumbe kile kitoto chenyewe Abduli si changu. Ndiyo, yule mtoto Abduli sio wa kwako, sio wa kwako kabisa. Yani hiyo haina matata wala shida, sio wa kwako. Na sijui kama utakuja kupata mtoto kweli, maana sitaki saizi hata uniguse, sitaki uniguse kabisa. He, sasa maisha gani haya? Nitaishije mie Mpemba bila mtoto wala tendo la ndoa? Sasa maisha yatakuwa magumu haya. Ah.
Ndiyo we baba, yani utalijua jiji, utalijejei, yani kupata hapa mtoto kwangu sahau kabisa. Mie najua kuna mtu akupa kiburi weye, kuna mtu akupa kiburi, ndio maana mie hunipendi, huitaki kabisa ndoa yako. Wewe unajua nataka nilale, haya nipishe hapo kitandani, nenda kalale sebleni. Alex, raha ulizonipa usiku wa kuamkia leo, sijui kama nitakuacha wewe baba. Unanichekesha Dola. Mimi mwenyewe nimefurahi sana leo kwa sababu ndo nimetimiza ndoto za kuwa na wewe kwenye mahusiano. Yaani kwanza sasa hivi nipo tayari kugombana na Husna, sikuachi, yani sikuachii kirahisi wewe mwanaume. Umenipa raha leo, sijawahi kuziona kwenye dunia. Kwa hiyo siwezi kukuacha kirahisi. Kweli kabisa Dola, hakika Husna hana chake kabisa hapa saizi. Mimi simpendi yule, nakupenda wewe Dola. Nakupenda pia Alex. We binti, unajizima data au tayari ushapazoea hapa? Kwa nini dada? Kwa nini nimefanya nini? Jana umefua nguo zote, umefanya vizuri, safi kabisa, usafi wa ndani, lakini aliyekutuma ufue boksa za mume wangu ni nani? Samahani dada, aliweka mwenyewe nimfulie. Heti alilipa mwenyewe nimfulie. We mbwa, weka akilini hili. Boksa za mume wangu huruhusiwi hata kuziona wala kuzigusa. Zile naruhusiwa mimi tu kuziona, sio wewe mbwa, sawa? Sawa dada, sitarudia tena. Ukija kurudia tena na kuvuta pua lako hilo kubwa kama remote ya sabufa.